Fungua kitabu kile cha Joshua mlango wa kwanza. Joshua mlango wa kwanza. Tutasoma kuanzia ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Nitasoma katika jina la Bwana. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nao kila uendako. Bwana sifiwe. Mchana wa leo tutaangalia mistari hii kama minne iliyojaa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ujumbe wetu unaweza ukawa usiogope pia. Tunapita kwenye ulimwengu uliojaa hofu na vya kuogopesha vingi kuliko vinavyotutia moyo. Hata unapopokea simu, kiuhalisia unapokea simu ukiwa umejiandaa kupokea habari mbaya. Zamani tulipokuwa tunahabarishwa kupitia taarifa za habari, tuliona taarifa ya habari yenye mambo mabaya, tulisema leo kulikuwa na taarifa habari nzuri. Kuna vita, kuna hiki, kuna kuzama, kuna upepo kuezua vitu. Kwa hiyo habari mbaya, masikio ndiyo kila siku yanatamani na kuvutiwa na habari mbaya. Jiangalie hata wewe unasimulia habari gani? Ghafla mmekutana hapo na mwenzio, utaanza kusimulia habari gani? Hutasimulia yale Mungu amekutendea, utasimulia yale ambayo yamepungua kwenye maisha yako. Lakini kiuhalisia tunaweza tukawa na asilimia 75 mpaka 90 ya mambo mazuri, tukawa na changamoto za asilimia 10 mpaka 15, lakini asilimia 15 ndio itakayobeba ujumbe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ukiangalia kwenye maeneo haya, tunaweza tulipoangalia hapa asubuhi ya leo, tutaangalia kwa nini. Kwa sababu uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari. Ukiangalia hapa ni Mungu anazungumza na Yoshua baada ya Musa kuwa amefariki. Nafikiri mlango wa 31 kama sikosei, katika Kumbukumbu la Torati, ni maneno haya haya yanazungumzwa na Yoshua akiwa amemsimamisha yanazungumzwa na Musa akiwa amemsimamisha Yoshua katikati ya wana wa Israeli. Anaambia uwe hodari, uwe hodari. Mlango wa 20 kabla ya haya tunamwona Mungu anazungumza na Musa akimwagiza mtumishi wake Yoshua kwamba mtakapokuwa mnaenda kupigana vita muwe na mtazamo gani. Anasema mnavyoenda kupigana vita, maana wakati ule Yoshua amewekeza akili zake kwa Musa.
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Maandiko yanasema atakuwa kama fukara katika nchi ya ukame isiyokaliwa. Lakini amebarikiwa mtu yule anayemfanya Mungu kuwa tumaini lake. Siku zinavyozidi kwenda, tumaini kwa Mungu linazidi kuondoka. Tumaini kwa watu linazidi kuongezeka. Ukiangalia tumaini kwa Mungu linazidi kuondoka, kushuka. Uangalie ni wakati gani, kwa nini watu hawaji kwenye ibada. Wengi unakuta hawaji kwenye ibada ili wamfurahishe mtu, wakifurahishe kikundi. Maana hawa siku ya kufa watavaa sare yao, siku ni kifa watakuja na masufuria yao, siku ni kifa watakuja na wimbo huku wanaimba wamenyanyua na mwiko wenye sehemu ya wali. Sisemi tusiwe hivyo kama tulivyosikia tangazo. Tena wapo watu ambao huwa wanaelewa vibaya maandiko, hawawajibiki kwenye mambo ya kawaida kwenye familia. Siko huko. Lakini siku zinavyozidi kwenda, watu wanazidi, tumaini kwa Mungu linazidi kupotea. Na kwa sababu tumaini la watu kwa Mungu linazidi kupotea, kuna wakati fulani, wakati fikiri sijui kwa mwaka 2000 na ngapi, wakati ambapo tulikuwa naandika utafiti kuhusu Upentekoste na kuenea. Wakati ule tukawa tumeenda nikapata neema tulivyokuwa Malawi, nikasindikizwa na mchungaji mmoja akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Sasa naomba hapo nasikia usingizi utaisha. Mchungaji ameenda kwa wapi? Kwa mganga wa kienyeji. Na tulikuwa tumemweleza kwa sababu ni mganga aliyesoma. Tulimwambia, bwana, ninafanya utafiti wa kuandika kitu fulani katika utafiti wangu wakati wa bachelor. Swali nilikuwa na kwenye wale maita vile vile ni vimaswali vidogo vidogo vile. Basi tukafika, jambo la kwanza nikamuuliza swali, je, wewe huwa wateja wako ni watu gani? Je, hata Wakristo? Ndio ilikuwa swali la kwanza. Mganga wa kienyeji, kwa nyuma yake kuna manyoya ya kuku, unaweza ukatengeneza hata magodoro 10. Akaniambia, mimi wateja wangu si Wakristo, mimi wateja wangu ni watu. Kwa hiyo ni Wakristo ikiwa ni miongoni. Kwa sababu hawa Wakristo hawa kuna wakati mwingine Mungu wao hana utoshelevu. Wengine wanakuja wakati wanatafuta kufanya biashara, wanawatoroka nyinyi. Wanawatoroka, wanakuja, mimi nawafanyaje? Nawapa vile visaidizi. Mwingine akasema mimi huwa wateja wangu nawapata wateja wengi hasa nyakati zile zinazokaribia uchaguzi. Alichonitisha kidogo akasema hata uchaguzi wa makanisani. Nilishtuka. Tuliulizana mambo mengi. Kwa nini nilikuwa nimeenda kwa mganga wa kienyeji? Tulikuwa tunafanya utafiti, je, Yesu anajitosheleza katika mambo yote ya maisha ya mtu? Lakini tulipoenda kule ikaonekana kumbe Yesu wakati wanapokula ugali ndio wanamwambia Yesu anajitosheleza. Baba Mungu bariki ugali. Baba Mungu bariki, naenda kulala sasa. Lakini Yesu hawezi kutosheleza mahitaji yao.
Lakini kile ambacho mimi nilijifunza kwenye utafiti ule, wakati ule nilikuwa natafiti ili nimalize nipate cheti changu. Lakini nilichojifunza wakati ule, nikasema wakati mwingine sisi wachungaji tunaweza kuwa tumemnyima hadhi Yesu wetu madhabahuni mwetu. Kuwatangazia Yesu anaweza mambo yote. Hatuna sababu ya kuchanganya. Wakati wa kupanda mbegu unaenda mahali, wakati wa kuanzisha mradi unaenda mahali. Lakini nataka nikutangazie, Mungu wetu ni Mungu anayejitegemea, anayeweza mambo yote. Hakuna lisilowezekana kwake. Katika nyakati tunazoendelea kuishi, endelea kumtumainia Mungu kwa 100%. Hata kile ambacho hujamuona akitenda, endelea kumwamini. Hata kama umekutana na jambo kama la wewe, ugonjwa ule ule umewaua wengi, lakini sema mimi sitakufa kwa ugonjwa huo. Hata kama watu wengi wamewekwa ndani kwa ajili ya jambo kama lile lile, lakini mwambie mimi sitawekwa ndani. Nikiwa nachunga kabla ya hapa, tulikuwa na washirika tunaoabudu pale pale, yani washirika wote wa pale kiwandani waliookoka, mimi nilikuwa mchungaji wao. Lakini mara nyingi walikuwa wengine wanatokea Mafinga kule, kila mtu ana dhehebu lake. Kwa hiyo wakati ule wa mchana wangelikuja, tungeliendelea. Baadaye kijana mmoja ambaye nilikuwa nampenda, alikuwa anampenda mno Mungu. Gari lake alikuwa ni wale waliopata magari mwanzoni mwanzoni. Gari lake likasumbua, akawa amelipeleka garage. Akisha kulipeleka garage lile gari, kumbe kuna mtu anataka kutumia ile gari kwa ajili ya load, nani ile ya majaribio, aweke vitu mle. Akachukua vitu, na najua mzungu namfahamu, anaweza kavumilia yote, lakini sio wizi au uongo. Wenzetu uongo na wizi usio dhambi yao. Na huwezi kusema wazungu wameokoka kwa sababu sio wezi wala waongo. Wamenusulika. Ninachotaka kuzungumza baadaye, yule kijana ikaonekana gari lake limekamatwa na mali ya wizi. Kukaanza baadaye alikuja analia. Wakati anakuja analia kwangu, akaniambia hivi, nimeshafukuzwa kazi. Maana kuna vyombo vya mitambo ambavyo ni ghali sana, kiko mle kwenye gari. Mzungu kabadilika, hata imani aliyokuwa nayo kwa muda wote imeisha kabisa. Anakuja kwangu akihitaji niweze kusema chochote. Na wakati huo mkuu wa kiwanda kile alikuwa ni mzee wangu wa kanisa. Na yeye anasema tuliokuwa tuna wezi wetu tumewakamata. Yaani wote wanakutana kwa mchungaji. Mwenye gari anakuja kwa mchungaji, bwana hivyo. Na yule ambaye anasema, oh mchungaji, maombi yako yamefanyaje? Yametiki. Tumekamata wezi. Na mimi wakati mwingine na yule meneja wangu kaniambia kuna wizi unatokea pale, tuombe mchungaji. Utu uzima ni wa muhimu. Usisikilize kutoka, sikiliza kwa watu, kutoka kwa watu, hakikishiwa na kutoka kwa Mungu. Kesi ikaendelea, wafanyakazi, mnajua kuna chama cha wafanyakazi, sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. Lakini mwishoni, lakini mimi pale niliomba kwa ajili ya huyu ambaye katuhumiwa. Nimemuuliza, naambia kabisa mchungaji, nimeomba kwa ajili ya general manager wangu ambaye yuko pale, Mungu amekukamatia. Mungu wetu sisi hafundishwi kukupigania, lakini kwa kueleza mwisho, kumbe kuna mwizi.
Hata kesi imeenda polisi, wamejaribu kupeleleza kila wao wanafahamu kumtia hatiani moja kwa moja huyu hapana. Lakini wanasema pana mchezo kule garage, lazima. Kumbe Mungu anashughulika na ule mchezo. Huyu mzee wangu wa kanisa bado anahitaji kale ka mchezo kafanyaje? Lakini huyu aliyenasa, Biblia inasema katika Zaburi, anasema mtego umefanyaje? Umefunjika na kamba imekatika. Mwisho wa mambo yote jambo likawa wazi. Kabambwa mtu halisi. Alivyobambwa yule mwenyewe, wakampeleka mahali ambapo wao wanasema hata bila ya kusema kuulizwa. Akabanwa, akasema, akitaja na kile chombo ambacho yule mtu wako kwenye mchakato wa mwishoni afukuzwe. Wanapoishia unapowatumaini ndipo anapoanzia anayetegemewa. Sasa tumesoma habari hapa ya mtu anaitwa Yoshua. Yoshua ambaye ametembea na mtu mkuu wa Mungu Musa kwa muda mrefu. Yoshua aliyekuwepo Misri tangu kama kijana. Inakadiriwa Joshua anapoondoka Misri, anakadiriwa alikuwa na miaka kati ya 20 mpaka 25. Alikuwa na akili na upeo. Baadaye akawa mtu wa karibu na Musa. Baadaye akawa hata wakati wa kufunga kule mlimani, tunamwona Musa amemwacha Yoshua mbali kidogo, yeye ameenda mbele. Hata tunamuona Yoshua wakati wa vita na Amaleki, tunamuona Yoshua kama Yoshua akiwa bondeni anaongoza kikosi, Musa akiwa mlimani wakiinua mikono Israeli wanashinda, akishukisha mikono Israeli wanapigwa. Yoshua huyu huyu tunamuona akiwa shahidi miongoni mwa watu 12 wenye akili kwenda kuipeleleza ile nchi ya Kanani. Siku 40 baadaye wamerudi na habari Yoshua. Lakini kwa nini Joshua ananena uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa? Si kana kwamba Mungu amwamini Yoshua. Na asubuhi ya leo Mungu ametamani, amevutiwa, ameona ni vizuri azungumze na wewe, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sehemu nyingine anasema uwe hodari na moyo wa shujaa kwa sababu wewe utakuwa sababu. Yoshua anaambiwa yeye atakuwa sababu ya wana wa Israeli kumiliki nchi ya Kanani. Lakini asubuhi ya leo wewe Mungu anazungumza na wewe, uwe hodari na moyo wa ushujaa kwa sababu wewe utakuwa sababu ya mageuzi fulani kwenye ukoo na familia yako. Mungu anataka kubadilisha kitu kwenye familia yenu. Mungu anataka kubadilisha kitu kwenye ukoo wenu. Wakati mwingine Mungu anataka kubadilisha hata elimu. Wakati mwingine anataka kubadilisha hata afya. Kuna kijana mmoja ambaye familia yao walikuwa wanakufa chini ya miaka 40. Mpaka kila watu wakawa wanasema msioe wala kuolewa na familia ile. Walikuwa wameshapitisha mtu wa miaka, yani mzee wa umri mkubwa kwenye familia ile alikuwa na miaka 37. Inapofika miaka 40 wanakufa. Sasa akiwa amebakiza miezi kadhaa afike miaka 40, akajua hivi ndio ninaondoka. Akasema aje kwa Yesu aone je, Yesu inakuwaje. Alikuja huku amekata tamaa. Alikuja huku alafu bahati mbaya yule mtu alikuwa ni mtu ambaye hataki wanufaike kwa mali zake ambazo hawakugharamia. Alitaka kuzifujafuja zile mali ndipo afe. Lakini alipompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake, mpaka leo yuko mahali anachunga. Halafu Mungu alivyo ajabu, yeye ni mchungaji. Kutoka watu wakufa miaka 39, sasa hivi ana mwaka wa 52. Kwa hiyo anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakuwa sababu ya kuvunja nila fulani inayotesa familia yenu.
Watumishi wa Mungu, tuheshimu na kuujali wokovu. Hatuendi mbinguni tu, wokovu unatengeneza mabadiliko makubwa kwetu kabla ya kuondoka. Biblia inasema mara 100 hapa na kisha ufalme, uzima wa milele. Kosa kubwa ni kuishi chini ya viwango. Kosa kubwa ni mtu aliyeokoka kuishi chini ya viwango. Na ukiishi chini ya viwango ya wale wasio na Mungu yanakupata. Na shetani yeye haogopi watu wa vuguvugu. Hata Yesu anasema nitafanyaje? Nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Watumishi wa Mungu, tuache sijui tuite nini kwa lugha gani? Wokovu unabaki kuwa wokovu. Sasa watumishi wa Mungu, tuna habari ya mtu anayeitwa Yoshua. Tutaziangalia sababu 4 za kwa nini Mungu anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Tutaangalia sababu 4 ambazo zilikuwa kama vile tunaweza tukasema hivi. Mungu alikuwa anaongea na Joshua uwe hodari kwa sababu Mungu anajua binadamu wa asili ana asili ya uoga, ana asili ya kuogopa. Hata mimi ninaogopa, ila sijui ninaogopa nini. Hata wewe unaogopa, sijui unaogopa kitu gani. Lakini asili ya mwanadamu ana asili ya kuogopa. Sasa na Mungu alikuwa ameziona huyu mtu naye kwenda kumpa kazi, madaraka, mamlaka, hayuko tayari kwa sababu amejaa hofu. Hebu tuangalie jambo la kwanza, sababu ya kwanza inayomfanya sababu ya kwanza iliyomfanya Yoshua kuogopa. Tuangalie kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 11. Sababu ya kwanza ya Yoshua, anapewa kazi kubwa nzuri, lakini anaogopa. Sababu gani? Hesabu mlango wa 11 mstari ule wa 11 mpaka wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia, haya wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowapia baba zao? Nipate wapi nyama? Niishie 15. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, naomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka kwangu. Tunaona huyu ni Yoshua. Anawafahamu wale watu ambao Mungu anamwambia awaongoze. Kilichomfanya Yoshua aogope ni wale watu, namna na hali ya watu ambao wanatakiwa waongoze. Baba yake wa imani, mtu ambaye ndio mtu ambaye anamtazama yeye kama kioo chake, anaona jinsi alivyoshindana na watu hawa. Watu hawa sehemu nyingine kwenye kitabu, utakapokuwa na wakati wako mzuri, utasoma kwenye kitabu kile cha cha Kutoka 33 mstari wa 3 mpaka wa 5, tunamwona tena Mungu huyu huyu anamwambia Musa, siendi katikati yenu, maana ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Nikienda katikati yenu hamfiki mbali, nimewaua, ila nitamtuma malaika yangu aende mbele yenu. Tunamuona Musa anaona jambo, hapendi malaika aende pamoja naye. Anajua malaika ana mapungufu yake. Malaika ni kiumbe, kumbe Mungu sio kiumbe, ameumba. Sasa malaika tukiwa na shida, tena malaika sio mvumilivu. Kwa hiyo sasa tunamwona huyu Yoshua anawaona wale watu ambao Musa mtu mkuu wa Mungu, Musa mwenye uzoefu, Musa ambaye hata Farao anamjua, Musa ambaye bahari ya Shamu inamfahamu. Sasa ndiye huyu. Sasa mimi napewa kazi ya kuwaongoza watu hawa. Asubuhi ya leo wewe ambaye unaweza ukapewa kazi aidha kazini kama kiongozi kwenye idara, wizara au popote pale, kazini, shuleni au popote pale, usianze kuwa na maswali. Mwambie hii shule Mungu, yani ni shule huwa hawafaulu hawa, unanipelekaje hapa hii shule? Na ukiona yani kwa sababu kuna wengine wamekuja kabla wamefanya hayawezekani. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, na kutangazia na wewe, usiangalie ugumu wa watu, usiangalie ukorofi wa watu, usiangalie ujeuri wa watu, usiangalie unafiki wa watu, usiangalie kucheka huku wanauma, usiangalie. Musa anaambiwa, Yoshua anamwambia kwa nini wakati anapeleka mashtaka haya? Biblia inasema hivi, ule tukirudi pale kwenye mlango wetu ule, turudi kwenye kitabu cha Yoshua ili tuyaone majibu yote yakitokea pale kwa kila maswali hayo manne. Na wewe pia mchana wa leo yumkini atakuwa naongea na wewe kitu. Kuna baadhi ya watu wanaogopa kutokana watu anaowaongoza. Wakati mwingine mtu anaweza kahamishwa akapelekwa mahali ambapo anasema watu wa pale aisee ni watu wasiowezekanika. Lakini hebu tuangalie wakati Joshua alipokuwa anaangalia watu wale ambao atakaowaongoza walivyojeuri korofi, lakini tunamwona Mungu anasemaje? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao. Tunamwona Mungu anamwambia usiogope kwa ajili ya wale unaowaongoza. Mara nyingi kila mtu, hakuna kazi ngumu kama za kuongoza. Ukipewa kitengo chochote, hasa vitengo vya kuchaguliwa, huwa ni vigumu mno. Huwa ni vigumu mno. Ukiangalia, ukiacha hivi vya kisiasa watu wanagombania. Hata ungewaambia hivi kuchukua fomu ya kuwa fulani na fulani milioni 10, yuko tayari achangishe ukoo wote na kauze na shamba la urithi. Lakini namwambia bwana, tutakuwa na uchaguzi wa mashemasi. Hey, mkinigusa nimewachia kanisa. Kwa sababu gani? Anawafahamu. Sio anawafahamu, na yeye anajifahamu, huwa anawasemaje? Anajifahamu yeye mwenyewe. Wanaposimama wazee hapa huwa mnawasemaje? Anafahamu mwenyekiti kama ni wakina mama, anapositisha michango na mategemezo huwa kuna lugha ngapi? Mpaka unasema hivi midomo hii ndio inayozungumza haya. Lakini habari njema, anasema usiogope, anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari mama, uwe hodari binti, uwe hodari kwenye ndoa yako, uwe hodari kwenye biashara yako. Haijalishi vitu unavyokutana navyo. Jambo la pili ambayo tunamuona huyu mtumishi wa Mungu Yoshua anarudia rudia, uwe hodari, uwe hodari. Hofu ya pili. Hebu tuangalie pale pale tena Hesabu. Hesabu itakuwa na vitu. Hesabu mstari ule wa mlango wa 13. Sababu ya pili ya woga na Mungu anamhakikishia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hesabu 13 mstari wa 31 mpaka 33. Maandiko yanasema hivi, 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipeleleza, ile nchi tuliyopita kati yake na ili kuipeleleza, ni nchi inayowala watu wanakaa. Ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Hofu ya pili ya Yoshua, yeye alikuwa miongoni mwa wale watu 12 waliokwenda kuipeleleza ile nchi. Walivyoenda kuipeleleza ile nchi siku 40, wameenda kila eneo, wamerudi na baraka. Kweli ni nchi yenye maziwa na asali, lakini kitu kilichowaogopesha ni ile nchi tuite nchi iliyokuwa aende kuimiliki. Joshua anaanza kusema ile nchi anayekwenda kuimiliki, anaambiwa tulipofika kule tumekutana na watu. Kwanza wale watu wa dua ya kwanza, ina maana ina watu wanaokula watu. Siku moja niliwahi kutembelea machinjoni hii kabla hawajahamisha. Ukienda pale machinjoni nilikuwa nayakuta mafuvu ya vichwa vya ng'ombe, mapembe mapembe, mpaka nikasema hivi haya mapembe sio bidhaa ya kutengenezea kitu chochote. Unakuta mapembe mafupi madogo na kadhalika. Na inawezekana kwenye nchi ile walipofika, kila wanapotokezea, unapoingia kwenye mlango unakutana kuna mfupa wa paja la mtu, unakutana na vifuvu vya watu. Kila unakwenda unakutana na vitu mara nyonga, mara mafuvu. Ndivyo yalivyo kwenye eneo lile. Na Yoshua anaambia tumekuta ina asali na maziwa, lakini pembeni tu. Inawezekana Yoshua anazungumzaje? Anasema nilipokalia nikaangalia, kumbe kile cha kuegemea kumbe ni mfupa wa mtu. Ile nchi haituiweni, ile nchi haimilikiki, ina watu warefu. Asubuhi ya leo tunamwona Mungu anazungumza. Kwa nini ampeleke kwenye watu warefu? Kwa nini awapeleke kwenye kizazi chotara, manefili na hawa wanefili sijui nani wengine wengi wanavyozungumza? Asubuhi ya leo unaogopa nini katika eneo Mungu alilokuambia utamiliki? Wakati mwingine kwenye ndoa yako kuna manefili. Wakati mwingine kwenye afya yako kuna manefili. Wakati mwingine kwenye afya yako kuna manefili. Kuna wakati mwingine kuna vitu vya aina mbalimbali viko. Tena wakati mwingine unaweza kukuta kila ninyi mnaofanya fanya na kazi huko, unakutana na vitu vinavyonukia, hujuagi vinawekwa saa ngapi na vinaondokaga saa ngapi. Kila ukifika unakuta pana harufu fulani inanukia. Hutakiwi kuiogopa.
Maadamu Mungu amekupeleka mahali pale, maadamu Mungu amekupatia kukaa mahali pale. Tunamuona huyu ndugu yetu, yeye anafikia mahali pa kusema mimi ni uhodari na moyo wa ushujaa. Ni kweli nilimuona Mungu akisema na Musa, ni kweli nilimuona Mungu akipiga mapigo yale 10 kule Misri, lakini sasa wa ile nchi tunayoiendea ina majitu. Mungu akutie nguvu. Wasemaji wengi wanasema barabara mbovu huwa inaandaa madereva wazuri. Barabara, ukitaka kumuona barabara ambayo dereva mzuri ni yule aliyeandaliwa na barabara mbovu. Watumishi wa Mungu, mstari ule wa 6b, Bwana anasemaje? Anasema ule mstari, maandiko yanasema hivi: maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Mungu anakwambia ni yeye, ni wewe. Bwana asifiwe. Ni wewe. Kuna wakati mwingine watu wengine wanashindwa kufanya vitu vya maendeleo kwa sababu ya hofu za kuzaliwa nazo. Kwenye ukoo wetu sisi hakuna mtu wa namna hii. Kwenye ukoo wetu hakuna aliyewahi kufanya jambo la namna hii. Ni kweli kwenye ukoo wako hakuna aliyewahi kufanya jambo hili, lakini kwenye ukoo, familia ya uzao mtakatifu, wewe unakwenda kuwa wa kwanza. Usiogopeshwe. Kuna wakati mwingine mtu hata akitaka kujenga nyumba anaanza kuangalia mjomba, bibi, shangazi alijengaje, alichimbaje msingi. Wewe utakuwa sababu. Usiogope, usifadhaike. Mungu ana jambo. Kuna maendeleo mengine itatakiwa kujiriski. Kuna maendeleo mengine itabidi, kama wanasema, umejizila. Joshua anamwambia usiogope juu ya watu warefu. Na mimi nikutangazie usiogope. Hata ninyi wanafunzi, hata ninyi wanavyuo, hata ninyi watu wa aina mbalimbali, usiogopeshwe na kitu kilichosimama mbele yako kwamba ningelipenda kumiliki lakini siwezi kwa sababu hii. Jambo lingine ambalo lilisababisha huyu mtumishi wa Mungu awe ni mtu wa kuogopa, hofu yake ya tatu. Hebu tuangalie mlango ule wa 14. 14 na ule mstari wa 19. 14 19. Nitasoma pale. Sababu tuna mstari wa 19. Nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataona nchi hii, hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau kama atakavyoiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameambatana kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hii iliyoingia, na uzao utamiliki. Basi Waamaleki niishie hapo. Sababu ya tatu ya Yoshua kuwa muoga na kuogopa ilikuwa ni mtu anayekwenda kumpokea. Tumemwona mtu anayekwenda kumrithi ni Musa.
Musa ambaye amekuwa hodari, Musa ambaye amekuwa mvumilivu, Musa ambaye amekuwa amejaa upendo, Musa mpaka yeye anamfahamu Musa hali yake. Na sio hiyo tu, mpaka Musa anafikia kumshawishi Mungu. Anamwambia Mungu, samehe watu hawa, samehe watu hawa. Yoshua anafahamu, samehe watu hawa. Baadaye Mungu anamwambia nimewasamehe. Sasa Yoshua anasema mimi ninawezaje kufanya kazi ya mtu mkubwa kama huyu? Ni kama vile anasema viatu vyangu havinitoshi, viatu vya Musa siviwezi. Watumishi wa Mungu, hali ya Musa kila mtu anaifahamu. Asubuhi hii ya leo Bwana akisema nitakuwa pamoja na wewe, usiwatazame watu, usitazame viwango vya watu. Wakati watu wana viwango vyake na wewe una viwango vyako. Kosa moja baya tulilonalo sasa ni watu kujilinganisha. Kujifananisha ni jambo ambalo limekuwa kubwa sana. Moja ya tatizo ambalo Watanzania wengi tunalo, huwa si wabunifu. Huwa tunapenda kufanya walivyovifanya wengine. Ukifika mahali unaambia vipi bwana, ulitokea wapi? Okay bwana, nilitokea hiki. Naambia na wewe unakuta maenda humo humo. Vipi bwana, inakuwaje? Nilitokea wapi? Nilitokea humo. Kwa hiyo ni watu ambao tunapenda kuiga. Lakini sisi ni uzao mteule, watoto wa Mungu aliye hai. Moja ya sifa tulionayo ni kubuni, kudesign, kubuni. Kuiga ni mara chache sana, lakini Mungu akupe moyo wa kubuni. Kubuni wewe, yani kubuni kitu. Mimi huwa namwangalia, moja ya tabia ya Mungu iliyopitiliza ni kubuni, ni mbunifu. Hata ukifika kwenye mbuga za wanyama atakushangaza Mungu. Atakushangaza kwa sababu yani havifanani. Ukimwangalia jinsi tembo alivyo, halafu muangalie na twiga alivyo, halafu muangalie na kiboko alivyo, halafu muone na nyani alivyo, halafu muone na kupe alivyo, halafu umuone na nini, uone, yani kuna vitu vingi vinakushangaza. Mungu si Mungu wa kuiga. Na Mungu anamwambia huyu Yoshua, anamwambia Mungu ni, yani ni kama vile Mungu anamwambia hivi Yoshua, aliyemfanya Musa awe Musa ni mimi. Aliyefanya Musa nilimnyenyekesha mimi, nilimwandaa. Yani kwa kifupi Mungu anataka angelimjibu Yoshua, akaniambia mambo ya Musa achana nayo. Nina miaka 40 ya kwanza alikuwa kwenye jumba la Farao. Nina miaka 40 ya pili alikuwa jangwani anachunga kwa Yethro. Unapomalizika mwaka wa 80, siku ya birthday yake ndio siku ambapo kichaka kilikuwa kinawaka moto. Baada ya hapo nilianza naye safari. Maana yake anamwambia Musa, ni kama wewe, mimi ni karakana, mimi nitafanya. Yoshua anasema haiwezekani, nitafikiaje viwango vile? Mungu akupe kufikisha viwango vya kimungu, sio viwango vya kwako. Usipande viwango vya mtu. Na ndio maana watu wenye viwango vinavyofanana utakuta kama wanaigana. Kuna wakati mmoja nafikiri ni miaka kama sio ya 80, ni miaka ya 90. Wakati ule kwaya ndio zinaanzaanza. Kuna kwaya kama 5 kwenye nchi yetu zilikuwa zikiimba, unajua hii ni Kinondoni. Ukisema hii ni wapi? Ni Kinondoni. Lakini ukifuatilia ni sababu ni kwamba yule aliyekuwa anafundisha pale, anafundisha pale, anafundisha pale, anafundisha pale, halafu inakuwa ni photocopy ya mahali. Lakini tangu pale walipogundua yule ni ana viwango vyake na maono yake na mafuta yake, kila mtu alianza. Acha kuiga. Mungu aliyefanya na yule atafanya na wewe.
Mungu aliyemvusha yule atakuvusha na wewe. Mungu aliyembariki yule atakubariki na wewe. Usiseme kama yule. Kuna baadhi ya watu siku za huko nyuma, kuna ndugu yetu mmoja alikuwa ni mwalimu mzuri sana wa Sunday school. Mzuri. Na alivyokuwa mwalimu mzuri wa Sunday school, halafu pia alikuwa kama huduma karibu zote zimemwenea. Alikuwa mwalimu tena wa kusifu na kuabudu. Ninaukumbuka wimbo aliokuwa akiimba, Yesu ni maji yaliyo, Yesu ni maji. Yaani ataanza hivyo hivyo, ataanza hivyo hivyo. Utakolea ule wimbo mpaka mnajikuta mnanena kwa lugha. Kwa hiyo kila mtu akiimbisha anataka kuimbisha kama Yesu ni maji. Acha, yeye ni yeye na wewe ni wewe. Yeye anaimba sauti ya kukoroma, ya kukwaruza kama wale akina sijui akina Black Mambazo wale. Na wewe imba vile ulivyo. Acha, jitambue, jithamini. Wewe ni sio photocopy, wewe ni original ya Mungu. Sauti yako ni original ya Mungu. Sauti yako kama ilivyo. Mimi huwa nampenda samahani kwa wale kwa hili ninalozungumza, nampenda Rose nani Bahati Bukuku. Na kwa nini nampenda? Nampenda na bezi lake. Hafa limelikubali. Anaimba naimba mpaka ni mama ni baba huyo. Alipoimba sasa hivi tuna kina Bahati Bukuku wengi. Tuna yule mwingine mwenye sauti kama nyembamba, Jennifer Mgendi. Mimi basi anaendelea hivyo. Na akiimba yeye Jennifer Mgendi, mambo yameenda vizuri. Haya, unamkutana na Rose Muhando naye na cheza yake, utamu wa Yesu, utamu wa Yesu. Anaeleza ikajikubali. Tunakutana na kina Boni Mwaitege. Tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Hawa wametokea mahali pa hapajulikani. Ni kwa sababu yeye si photocopy. Nataka nikutangazie wewe sio photocopy. Hata mapito yako ni tofauti na ya mwingine. Kuigaiga unapoteza asili yako. Leo tumekuwa na machotara wengi. Hajulikani ni kuku wa kienyeji, hajulikani ni Saso. Wakikutazama kama Saso, wakikutazama kama kuku wa kienyeji, wakitazama ile likoromero sangu huyu Saso huyu. Baki kuwa original. Ndipo huyu naye anasema wewe, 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 wewe. Lakini jambo la ajabu, Mungu anasemaje kwa Yoshua? Yoshua anayejilinganisha na Musa, Yoshua anayemwangalia, anayempokea. Mstari ule wa 7 unasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, ukaangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyekuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Tunaona hapa kumbe Mungu aseme kwamba ukamtazame Musa. Anasemaje? Musa wa kwetu sisi alikuwa akihubiri si iyo. Nafikiri wewe mnamkumbuka. Iyo. Na ikisema iyo mapepo yanachemka. Sasa wewe wakina wewe ukijianzishia na mimi najiita iyo, watasema huyu chochote anachokizungumza hivi ni mkuiga, ni muigaji huyu. Namkumbuka Bonnke alikuwa anasema i, atahubiri sema i. Sasa na wewe hivyo unasema i. Mungu wako ndiye Mungu. Anasema kwenye ukaangalie kutenda sawa sawa na neno la Mungu, maana hapo ndipo utakapofanikiwa. Hasemi ukaanze kumwangalia Musa, ni mwangalie Mungu. Mungu atakufikisha mahali. Mwisho tumalizie. Tuangalie Hesabu, tunarudi tena kitabu cha Hesabu. Hiyo ni sababu ya 4 inayomsababisha Yoshua awe kama ana mgogoro na Mungu. Hesabu 16. Hesabu 16 mstari wa 31.
Mpaka 34. 31 maandiko yanasema hivi. Hesabu 16:31. Maandiko yanasema, basi ilipokuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije ikatumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Jambo lingine la mwisho linalomwogopesha Joshua lilikuwa ni Mungu anayekwenda kumtumikia. Mungu ninayekwenda kumtumikia ana tabia gani? Unajua, watumishi wa Mungu, ni vizuri sana baada ya kuokoka jifunze tabia za Mungu. Kufahamu nguvu za Mungu ni jambo zuri. Nguvu ni tofauti na tabia. Sasa huyu Mungu ninayemtumikia yukoje? Yoshua anakumbuka siku Mungu alipokuwa na hasira. Ni kweli watumishi wa Mungu, tusijifunze tu hasira, lakini tujue Mungu huwa anakasirika. Tusichezecheze na Mungu wala yani Mungu tunamwona Yoshua anasema huyu Mungu ninayekwenda kumtumikia. Anaangalia jinsi ambavyo kuna genge lililokuwa limeamua kumwasi Musa na kuanzisha vya kuanzisha. Mara anachochea, mara analeta maneno haya, mara anamwambia Musa. Anashangaa safari ya kwenda Kanani mbona ni ngumu, kumbe kuna Kora. Kuna Kora anapandikiza. Walifanya manunguniko zaidi ya 32 katika miaka 40. Yale manunguniko ya kitaifa, achana manunguniko ya familia. Yale manunguniko ambayo tunaweza kununguniko la kwanza la taifa, manunguniko 32 ya taifa. Na katika yale manunguniko 32 ya wana wa Israeli, kila nunguniko lilikuwa lina adhabu. Sasa Yoshua anamwambia huyu Mungu mkali huyu aliyefunua yani kuna siku ghafla wakati kilele cha uasi wao kimetokea. Mungu huwa kuna wakati anauvumilia uasi, anavumilia uchochezi, lakini hatavumilia siku zote. Mungu anaweza akavumilia watu wanaofanya kazi ya kuwakengeusha watu, lakini hataendelea kuvumilia siku zote. Mungu anaweza kukuvumilia, unamsababisha kuna mtu karudi nyuma, karudi nyuma, karudi nyuma, hatujui, lakini wewe unaweza kuwa unafahamu, lakini Mungu hatavumilia siku zote. Unaweza ukashangaa wakati mwingine ghafla kuna kundi linaasi katikati ya kwaya, katikati ya nini, lakini Mungu hawezi kuvumilia kila siku iwe katika hali hiyo. Mungu sasa amevumilia siku ya mwisho na mara ya mwisho. Biblia inasema Kora alifanikiwa kuchukua genge la watu ambao wenye ufahamu na akili, wenye uwezo wa ushawishi. Ukipewa ushawishi, jihurumie kwa kutokuwashawishi watu nje ya Mungu. Ukipewa ushawishi, jihurumie, usiwe mshawishi kinyume cha ujenzi wa nyumba yetu. Kinyamaza kimya, usimwendee mtu. Mimi namsikilizaga tu mchungaji na hiyo nyumba. Yani hapo kananikera kale kwa wimbo. Kuna baadhi hapa msimpo. Tena mko wa kiume wa kadhaa na wa kike wa kadhaa.
Karibu mfunge ndoa. Yaani wote mna mawazo ya aina moja mabovu. Sasa tufikie basi mahali tuseme bwana fulani na fulani tuwatangazishe uchumba. Tunatangazisha uchumba wa watu walio kinyume cha ujenzi. Halafu tunawafungisha ndoa katika shida za ujenzi tutakuwepo. Mambo yanapokwenda vibaya tutasema tutakuwa ndisi ndio tutakuwa tunasema tuliwaambia tuwafungishe ndoa yenu. Tena ndoa ya mkeka. Acha tabia hiyo. Usijipeleke kwenye hasira za yule tunayemjengea. Usimchokonoe yule tunayemjengea. Usimuudhi tunayemjengea. Usifikie mahali hata kama humnipendi, humpendi yule, basi kwa sababu Mungu wako najua yumkini anatumika naye, mpende kwa sababu ya Mungu wako tu. Kwa vitu vingine achana naye. Naambia silipendi ile lizeli. Halafu bahati mbaya mnatupaga mpaka na majina. Hawa ninyi watu ninyi. Siku ya kumshukuru Mungu mnasema mzee wangu wa mtaa, wazee wangu mmeniombea, mashemazi mmeniombea. Sisemi kwamba wote mnaosema, lakini Mungu anasani, anaambia jamani, hivi wewe ndio unayezungumza haya? Naomba nikuseme hivi, kwa Mungu sio demokrasia, kwa Mungu sio dictatorship, kwa Mungu ni theokrasia, utawala wa Mungu kwa ajili ya Mungu. Akisema walevi jehanamu ni jehanamu. Akisema wenye dhambi jehanamu ni jehanamu. Yeye sio dikteta, ni theokrasia, utawala wa Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Maamuzi yake humuhoji. Yoshua anasema mimi huyu Mungu nitamweza, aliyepasua. Maandiko yanasemaje? Siku ile ilikuwa ya ajabu. Kwanza Musa akasema hebu ninyi mlioko upande wa Kora kaeni huko. Wakakaa. Baadaye Mungu akapasua ardhi. Ni mazishi ya halaiki. Ghafla wote wakatumbukia kwenye ule udongo. Wakati wanatumbukia kwenye udongo, wanasikia watu kelele kule chini. Hey, mitoto, mama wewe. Yaani kelele kelele mpaka Joshua anasema mbona Mungu sasa anaanza kukuogopa. Mungu ni wa kicho, si wa hofu. Tuwaogope wengine, nyoka muogope, fisi muogope, tembo muogope, lakini Mungu ni kicho. Ni kicho, kicho. Kicho ni zaidi ya hofu. Kicho ni hofu yenye heshima, hofu ya Bwana mkubwa. Wakati wanafunikizwa pale na wale wengine waliokuwa pembeni walipoona wakakimbia. Sasa Joshua anaambia, mwambie Musa, mwambie Joshua ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa sababu ya wana wa Israeli kurithi ile nchi. Kama wewe Mungu, acha, mimi sina viwango. Nataka nikwambie, pamoja na mambo mengine yote, Mungu anaipiga ndiye Mungu anaibariki. Mungu anaipiga ndiye Mungu anayelinda. Sehemu nyingine kwenye maandiko panaeleza ya kwamba Mungu kwenye eneo lile tunaona Mungu anasema, tunamwona bado Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Wakati Yoshua anaogopa tabia na Mungu anayekwenda kumtumikia, anaambia usiogope Joshua, mimi, anasema uwe hodari. Je, si mimi? Ndio ule mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru? Wakati anaijibu hofu ya Joshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana mimi nitakuwa pamoja nawe, mimi nitakuwa pamoja nawe kila uendako. Mungu wetu, Joshua ukimsoma mwishoni anasema kama mkiona baada ya kutembea na Mungu kwa miaka ya kutosha, kama mkiona ni vibaya kumtumikia Mungu, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Lakini mimi na nyumba yangu, mwanzoni tulikuwa tunamuogopa, lakini akiwa pamoja na wewe ni ushindi. Tusimame.